Ya mambo vipi, karibu ndani ya My Status ya WinWin Online TV all the way kutoka Rock City Mwanza Tanzania. Mimi naitwa Clever T the modern presenter. Tena pia kama leo niko na mwanangu, mambo nini? E bwana, niko na Mark the Prince, moja kati ya washikaji ambao wanafanya game la muziki kutoka Rock City Mwanza, lakini pia tunaweza tukasema ni icon za hapa Mwanza Tanzania.
Bana fresh.
Kuna mengi mazuri utayasikiliza kutoka kwake, tutapiga stori za kutosha na maisha yatakwenda fresh. So fanya kama una check na sisi kupitia Facebook pamoja na Instagram, tucheke kama WinWin Media, au sio? Mambo yanakwenda fresh kabisa, lakini endelea kuenjoy na sisi kupitia YouTube na maisha yako vizuri kabisa, kila kitu kinakaa fresh. Mark, mambo vipi?
Bana fresh.
Harakati zinaenda vipi?
Kama kawa.
Mara ya mwisho nimekucheki ilikuwa ni siku ya uzinduzi wa album kipande fulani hivi cha Bwiru, si ndio?
Yeah.
Okay, ilikuwa ni siku poa sana, watu walienjoy na issue kama hizi hapo. Kwa kitu ambacho kilifanyika Jumamosi, hatujazoea kuviona kwa upande wa Mwanza huku. Kitu kama kile ilikuwa vipi? Idea kubwa kama ile ilikuwa vipi?
Ile issue ilitafutiwa pamoja na management. Unajua.
Mm.
Ile idea ilitoka katika management yangu baada ya kufanya zile kazi, tukaona kwamba tufanye kitu cha tofauti.
Mm. Mm.
Sababu wasanii wengi wanapofanya kazi ni kuachia tu mtandaoni ile kiholela, unajua.
Mm.
Hawampi yani shabiki attention kwamba bana kuna kitu fulani kinakuja, tujumuike kukiona.
Mm. Okay.
So management ilikaa ikafikiria, tukaandaa kitu kama kile vile, so tukawa tumekifikisha kwa staili hiyo.
Okay. Mafanikio yake yalikaa poa lakini.
Yeah, yako fresh, yako poa, ndio hivyo mdogo mdogo.
Okay. Haina noma. Mark, hapo nyuma ulikuwa ukifanya sana audio tofauti na saizi vitu ambavyo umekuwa ukivifanya, tunaona una drop video na issue kama hizi hapo. Mabadiliko hayo nini ambacho kipo hapo kati?
Nafikiri kwamba unajua Watanzania hususan wanataka kuona, unajua, sio tena kusikia.
Mm.
Muziki wa zamani ilikuwa watu wanataka tu kusikia, hata kama usipofanya video lakini lazima utasonga.
Mm.
Lakini sisi mtu anataka asikie, lakini pia aone kwamba ni nani, amefanya nini, kwa nini, vipi yani.
Mm. Okay.
Yeah, ni hivyo.
Mm. Haina noma. Tukizungumzia kuhusiana na game la muziki ambalo unalifanya na kwa upande ambao ama site ambao upo kanda ya Ziwa, muziki uko vipi? Uko kwenye level ipi kwa kipindi hiki?
Nafikiri kwamba unajua Mark inaweza kuwa Mark da Prince, si ndio? Da Prince.
Tukiachana kwanza na Mark the Prince, tumweke Mark pembeni, tuzungumzie kwanza mziki wenyewe.
Yeah, siwezi kuwa Mark kama Mark, yeah.
Kwa upande wa mziki kwa kanda ya Ziwa, wewe ni mtu ambaye unafanya mziki kutokea kipande hiki, unaliona wapi game limeimprove ama mko pale pale au mmeshuka?
Nafikiri kwamba kuna hatua, unajua kuna hatua ambayo tayari tulishazifanya na kuna hatua nzuri ambayo tayari nishafikia tofauti na mwanzo.
Mm.
Mapokezi ni mazuri, watu wanakubali kazi zilizotoka.
Mm.
So ni heshima kwa watu.
Okay, mabadiliko tunayaona hapo.
Ya mabadiliko yapo.
Basi tuzungumzie kwa upande kwake Mark kama Mark, au sio? Kwa upande wako mziki umekaa vipi?
Yeah. Bana fresh.
Mm.
Namshukuru Mungu.
Mm.
Fresh. Kila kazi nimetoa kidogo na inapenyeza masikio ya watu.
Inasogea.
Yeah.
Mm.
Fresh kabisa.
Mark the Prince wa miaka mitatu nyuma na mpaka dakika hii hapa, umesema mziki umepanda kwa upande wako. Kwa mwaka mmoja mbele unajiona utakuwa kwenye level ipi?
Nachofikiria kwamba nachokiona ndani ya mwaka mmoja.
Mm.
Sasa sidhani hata kama mwaka utafika, unajua.
Mm.
Tungeongelea miezi 6.
Miezi 6. Kwa nini miezi 6?
Nafikiri kwamba jinsi mpangilio uliopo na management ilivyojipanga na mimi pia nilivyojipanga, unajua.
Mm.
So nachokifikiria kwamba nadhani hata mwaka utafika nitakuwa sehemu zaidi ya hapa nilipo.
Mm. Okay.
Kwa Watanzania wategemee vitu vizuri, vizuri zaidi ya vizuri siku zote.
Mm. Corona imeathiri vipi mziki wako?
Bana, imenitikisa. Imetikisa kwa sababu tulikuwa tunaenda matamasha, tulikuwa tunaenda tour na nini.
Kivipi? Mm. Mm.
So ilipokuja kuzuia vile vitu kwamba bana hakuna mkusanyiko, unaelewa?
Yeah. Mm.
So shows zikawa zimekata hivyo, baadhi ya interviews zikawa zimekata hivyo, unajua ile kuogopa.
Mm.
So mambo yalirudi nyuma kidogo.
Mm.
Lakini namshukuru Mungu sasa tumesharuhusiwa na tuendelea kuchanja kama mambo yanaenda.
Mambo yanaenda, au sio? Nadhani kama tungesogezwa kama miezi 5 hivi mbele, mziki ungekuwa wapi?
Bana tungeshuka.
Ungeshuka.
Tungeshuka tena, hususan sisi wasanii ambao kidogo icon bado hajapanda sana kivile, tungeathirika zaidi.
Mm. Okay.
Unaelewa? Ila tunashukuru pia management zetu zilikuwa zinatushika mkono, zinajitahidi hivyo tu yani.
Mm. Mm. Okay. Wewe ni msanii ambaye sasa unafanya muziki na mwisho wa siku uko ndani ya management tofauti na awali ambavyo ulikuwa ukifanya game. Wasanii wengi wanasema management zimekuwa zikiwabana, mtu anashindwa kufikia pale ambapo yeye anapahitaji. Wewe imekusukuma vipi ukaamua kuwa ndani ya usimamizi wa mtu na mwisho wa siku unaona kuna washikaji wanalaumu kuhusiana na kitu kama hicho?
Mimi ninachofikiria kwamba kitu ni kimoja, unajua. Kitu cha kwanza heshima kwanza.
Mm. Mm.
Unaelewa tu heshima. Kwa Sababu msanii unapokuwa ndani ya management, jitahidi kila unachokifanya kinachohusiana na sanaa management ijue. Lakini kuna watu wanaweza kufanya kitu kinachohusiana na sanaa, lakini yani management isijue, anaweka siri, kwa inakuwa sio poa. Pia heshima inakuwa ni kitu kizuri, heshimu mkubwa na mdogo.
Mm. Mm.
Umeelewa? Kwa sababu ukiheshimu management yako itakusogeza pazuri. Hamna mtu anataka dharau siku zote, unajua.
Mm.
So unapomheshimu mtu lazima atakusogeza sehemu.
Mm.
Hicho kitu kinachosumbua katika management, hususan wasanii wadogo.
Mnapokuwa mnafanya makubaliano na watu, kunakuwa na issue za contract au mnapiga kishikaji tu, hamna mikataba wala nini?
Na imani kwamba mimi kama mimi pale na mkataba.
Mna mkataba.
Nimepiga mkataba, umeelewa?
Mm.
Kwa sizingui wala yazingui.
Unajua lakini athari ya kuvunja mkataba mzee, au sio?
Nafahamu.
Ndo zile issue za milioni 500 huko tutaanza kusumbuana tena.
Nafahamu. Hapana, unajua kitu kizuri makubaliano, mkiweka makubaliano toka mwanzo hamwezi kwenda pabaya, kwa sababu ile mikataba inapita kiserikali pia.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Unajua, so sio mikataba ya hivi hivi tu mmekutana mtaani, hamna. Kwa hiyo lazima kila mtu ataenda na makubaliano mliokubaliana.
Mm. Mm.
Yeah.
Bwana, tuko na Mark the Prince, moja kati ya washikaji ambao wanafanya game la muziki kutoka Rock City Mwanza, Tanzania. Kaja kutambulisha ngoma yake ambayo pia utapata chance ya kuitazama na maisha yatakwenda fresh, lakini pia tunapiga naye story tofauti kuhusiana na maisha kwake mwenyewe na vitu kama hivi hapo. Mark the Prince ni miongoni mwa washikaji ambao ana muonekano fulani hivi wa kisanii, lakini muonekano wake wa kisanii unafananishwa na msanii mwingine ambaye yuko Bongo. Bwana, mcheki hapa Mark, afu wewe mwenyewe utaniambia tu jinsi alivyokaa. Wanasema unafanana na Baraka the Prince. Hiyo kitu iko vipi upande wako wewe na Baraka? Kuna undugu au kuna ufanano tu na vitu kama hivyo?
Nachoweza kusema kwamba Baraka Da Prince naweza kusema kwamba ni my brother kivyote, kwa sababu kimuziki kanitangulia, ni brother yangu.
Mm. Mm. Mm.
Pia wewe mwenyewe brother yangu, kwa sababu ni Tanzania mwenzangu. Mimi kila mtu brother yangu, unajua.
Okay.
Yeah. So ukiachana Baraka Da Prince kwamba tunafanana naye, naamini kwamba katika kufanana pia kwa kuna kitu ndani yake.
Mm.
Ila naamini kwamba ipo siku atakuja kujua kwamba ni kitu gani.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Hauwezi kutuambia leo ni kitu gani?
Mapema bado.
Kwa faida ya watu ambao wanakutazama sasa hizi.
Naweza sema kwamba Baraka Da Prince ni brother yangu, my brother, ila sio tumbo moja, mtoto wa mamangu mdogo.
Mm. Mm. Okay. Mm. Okay.
Yeah.
Aha. Support unaipata support yoyote labda kutoka kwa Baraka kuhusiana na game la muziki? Make naamini anafahamu kama unafanya kitu ambacho kama yeye anachokifanya.
Support zipo, lakini unajua kama siku zote unajua kwamba siku zote mkiwa mnafanya kazi ya aina moja, support yako lakini sio kivile sana, umeelewa?
Mm. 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 Unajua support ambayo naweza nikakupa mimi ni tofauti na ambayo naweza kukupa yeye. Kwa mfano mimi nafanya game la muziki na unafanya muziki. Mimi naweza nikakukazia fulani, nisi naweza huyu jamaa bana nikimvuta sana anaweza akapanda, umeona, akaniacha labda, lakini kwa upande wa mshikaji yule ni ndugu kama ulivyozungumza. Kwa hiyo support yake na mtu mwingine inaweza kuwa kuna utofauti pale. Sasa mimi nashangaa hapo kitu ambacho unaniambia kwamba support ile ni haipo kivile.
Sema sasa hivyo unafikiria, unajua sisi ni wasanii, umeelewa?
Mm.
Baraka ni msanii, mimi ni msanii, si ndio?
Mm. Okay.
Na Baraka ana jina lake, na mimi ni Mark kama Mark, Baraka kama Baraka, unajua.
Mm. Okay.
So kuna support anonipa, support anazonipa baadhi ya medias, baadhi ya watu wake wanaonao nakutanisha nao hivyo, lakini siwezi sema kwamba ndio ile kwamba kanisupport kivile, kwa sababu management ipo, umeelewa?
Mm. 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 Okay.
Pia kuna support anaweza kunipa, lakini siwezi kusema kwamba ni hii ni support ya Baraka, no. Lazima nimhusishe management yangu, bwana, kuna hiki na hiki na hiki vipi.
Mm. Mm.
Nitakapokubaliana nao basi ndio mimi nitakufanya.
Okay. Inasemekana kwa story ambazo ushawahi kuongea na moja kati ya kituo cha redio kwamba Baraka ashawahi kufukuza kwake.
Bwana.
Unazungumzia vipi issue kama hiyo?
Bana, ile issue kwamba alimfukuza kwake, sio kwamba alimfukuza, ila unajua nilifika pale Dar es Salaam, nilikuwa naishi Dar es Salaam.
Mm. Mm. Mm.
Pigia simu bana, nimeshafika Dar, vipi tutafanyia tuonane, umeelewa?
Mm. Okay.
Sio kwamba mara yangu ya kwanza kufika, no, ila nilikuwa mara yangu ya kwanza yaani kukutana naye kwa upande ule.
Mm. Kwa upande wa kule.
Yeah.
Okay.
Alichojibu kwamba bwana, saizi niko kwa Maneke studio, lakini jitahidi jioni tuonane.
Mm. Mm. Okay.
Nikasema sio kesi.
Mm.
Nikatulia. Jioni nilipofika nikampigia simu. Lakini alichoniambia, bwana, gari langu limefanya limeisha mafuta, umeelewa?
Mm. Do.
So jichange, utakachopata nitumie niweke mafuta ili nikufuate.
Mm.
Sasa nikasema huyu ni star.
Mm. Tofauti na hapo hakuna kuonana.
Hakuna kuonana. Sasa huyu ni star, umeelewa?
Eh.
Mimi ni underground, mtu sitaki kujulikana kwa mdogo.
Mm.
So nitafanya vipi?
Mm.
Yaani nimtembeze huyu, mimi nakuwa na nguvu gani kwa kiasi hicho?
Unaelewa? Kwa sababu
Sasa labda itaitaka 10, 15, 20 hivi, mshikaji ya boost asogee muonane.
unajua sio kwamba alikuwa ni 10 au 15, unajua ile ilikuwa ni full tank.
Ina maana alitaka alikutajia na kiasi, anahitaji full tank iweze kumjazia.
Alisema mafuta yangu yamepungua. Sio kama yameisha, mafuta yangu yamepungua, ila anahitaji kuongeza yajae ili nikufikie sehemu fulani.
Okay. Do, noma sana.
Yeah.
Ehe.
So ndio hivyo tulikuwa tumepotezana hivyo, kwa sikuweza kukutana naye mpaka leo hivi nikarudi, yani ndio hivyo.
Kumbuka leo mjaonana kabisa.
Sijaona naye mpaka leo. Huwaga anakuja Mwanza anafika, lakini siwezi kwenda kumface kwamba brother kafika hivi, kwa kila mtu anafanya mishe zake.
Hamuonana. Afiki hata home.
Nyumbani anafika, yaani mimi siko nyumbani.
Au unaposikia yuko home wewe utokee home.
Mimi nyumbani naenda mara moja moja kusalimia kama siku za weekend. Siku zingine nakuwa niko busy hivyo, kazi zangu za kimuziki kwa zinanibana. Lakini anapofika hapa nyumbani, ukisema bana Baraka yupo, sometimes ukuta nimebanana. Unaelewa ile kwenda kumfuata mtu na nini, na ukikumbuka kitendo cha kule nyuma, hata wewe bro nadhani hata moyo hautaweza kukushawishi, unaelewa.
Noma sana.
Yeah.
Nyie mnatoka kwenye familia gani? Ni familia ya watu ambao mna vipaji vya mziki au ni baada tu ya kuonekana mtu wa kwanza katoka, wa pili naye akawa kamuinspire kwa issue kama hizo naye akafuata? Iko vipi kwenu huko?
Naweza kusema kwamba sisi baba yetu, babu, yani babu ukimzaa mama alikuwa ni mwanamuziki.
Okay.
Alikuwa anaimba muziki. Ila alikuwa anafanya gospel.
Katoka kwenye gospel.
So familia yetu sisi upande wa mama tumezaliwa kimuziki na tuko ndani ya muziki. Yaani tuko ndani ya damu ya muziki. Yeah.
Okay. Mark, ikitokea umepata mtoto mzuri binti, naamini uko kwenye mahusiano. Wasanii hivyo vitu hampotezei, si ndio?
Yeah.
Ikatokea yule bibia akataka aweze kukuvuta kutoka upande ambao upo wewe akupeleke upande ambao yuko yeye, labda kiimani, si ndio? Kwa upande wako imekaa vipi? Upo tayari kwa issue kama hiyo?
Yaani kitu cha kwanza blaza, mimi nachopenda kusema kwamba sipo tayari kushushwa.
Uko tayari kushusha?
Sipo tayari kushushwa.
Unahisi mtu akikuhamisha anakuwa kakushusha?
Inategemeana, unajua si hata mashabiki na wenyewe wanakuwa wanakuangalia. Unaelewa wewe na msimamo gani? Leo hii nikikubali labda mimi upande wangu mimi, sawa, mimi ni Mkristo. Unaelewa? So nikaja kupata dini Muislamu kwamba bana naomba tubadilishe dini, inakuwa ni kazi. Kwanza inakuwa ni kazi. Kwa sababu nitakuwa kama najua kwamba msimamo wangu uko vipi, unaelewa, najielewa vipi. Je, huyu nikimkubalia leo atakubali kukaa mpaka siku, yani tutakaa siku zote? Umeelewa? So mahusiano labda yatabidi hivyo.
Kwa upande wa familia unahisi itakuelewa vipi ikitokea basi ukashawishika ukawa umehamia upande wa pili?
Itakuwa ni shida.
Inakuwa ni shida. Sasa swali langu linakuja pale, kwa kuwa una undugu na mwanetu na inasemekana pia mwanetu tayari amesha mwenyewe kajitangaza kwamba sasa hizi yuko upande mwingine tofauti na sehemu aliyokuwepo awali, si ndio? Familia inamchukulia vipi?
Unajua siku zote nakwambia kwamba kile kitu unachopenda wewe hatuwezi kukulazimisha. Lakini ndani ya familia amekuwa ni mtu ajabu, kwa sababu ukifuatilia vizuri kwanza neno jina Baraka kule upande wa pili, labda mtu kajipatia tu. Umeelewa?
Okay.
Pia sisi kwetu wote ni upande wa Kristo. Sisi ni Wakristo kuanzia babu, mama, nani nani, umeelewa? So yeye kama kwenda upande wa pili sio mbaya, hatuwezi kukataa, sio mbaya, ni uamuzi wake, lakini inakuwa sio picha nzuri.
Na sio. Haina noma, tutakapogeuka tutakuja kupiga story kuhusiana na ngoma yako. Endelea kudrop comment za kwako kupitia Facebook, tucheki pia kupitia Instagram, lakini itakuwa ni fresh pia kama utatucheki kupitia YouTube. Sisi tunaitwa WinWin Online all the way kutoka Rock City Mwanza, Tanzania. Mimi naitwa Clever T, niko na mwanangu Mark the Prince. Tunapiga story kibao kuhusiana na game la muziki, lakini pia maisha yake ya kawaida. Tukija kwenye upande wa kitu ambacho kwa siku ya leo umeamua kutuletea ama ni kitu ambacho imekuwa ni zawadi kwa mashabiki zako kutokana na wewe ni mtu ambaye unafanya muziki, si ndio? Ngoma yako kwanza iko vipi? Kuanzia title, idea imekaa vipi?
Ngoma yangu mpya inaitwa Nalia. Ngoma inaitwa Nalia. Na watu wanajiuliza kwa nini Mark unalia?
Okay.
Unaelewa, kwa nalia kwa sababu ile ngoma naweza sema kwamba ni nyimbo ya kimapenzi. Yeah, ni nyimbo imezungumzia kwamba mtu alikuwa na mtu wake hivyo, lakini kaja kuachwa, katemwa hivyo, so akabaki analia peke yake.
Okay.
Yeah, kitu kama hicho.
Idea ile ngoma ile ni maisha, inagusa maisha yako au maisha ya mtu mwingine ambaye una uhusiano naye?
Idea ya ngoma hiyo naweza sema kwamba inagusa maisha yangu kidogo, pia inagusa maisha kwa mtu rafiki yangu kidogo. Ya kwa mshikaji wangu ilinitokea, pia maisha yako nitokea.
Okay.
So alipokuja kuleta idea, nilikuwa kama inanibamba fulani hivyo unajua, yani kama kakumbusha kitu fulani hivi.
Ukaona ni kama kakugusa kule kule.
So ndo kitu kikapenyea hapo.
Okay.
Unapotengeneza ngoma unaweka kitu ambacho kinahusiana na maisha yako. Kwa kiasi gani kinaleta mvuto au kinaongeza nguvu zaidi kwenye kazi ambayo unakuwa umeitengeneza?
Unajua kazi kwanza ni hisia.
Mm.
Kazi ni hisia. Kwa sababu huwezi kufanya kitu bila hisia. Unaelewa?
Mm.
Unapokuja kwa mfano mimi nakuzungumzia wewe bwana kwamba wewe umepatwa na kitu fulani.
Mm.
Lazima kwanza nijue kwamba kitu kimekupata kwa style gani. Kwa nini kimekupata kwanza?
Mm. Mm. Yeah.
Nifahamu kinaga ubaga kwamba kwa nini kimekupata, ni kwa sababu gani. Kwa nikishajua zile sababu, nikishajua ni ule mwongozo mzima, lazima kazi itakuwa nzuri.
Mm. Mm. Au sio? Unahisi kazi itakufikisha wapi?
Naweza kusema kwamba hii kazi mapokezi pia ni mazuri.
Mm.
Watu wamepokea vizuri, ni kazi nzuri, inafanya vizuri.
Okay.
Pia namshukuru Mungu. Unaelewa, kwa imenitoa sehemu fulani, imenisogeza sehemu nyingine.
Mm.
Naamini kwamba kuna kazi zingine zinazokuja zitaendelea kusogea.
Mm. Mm.
Yeah.
Kwenye upande wa audio pamoja na video, kahusika mtu gani pale ndani? Mkono wa nani uko pale?
Upande wa audio kuna producer wangu, producer wa kampuni ndio mnamjua pale, anaitwa Kelvis, ndio produce ile audio.
Okay. Mm. Bwana. Mm. Bonge ya brand kumbe ile.
Pia upande wa videos ka director Lobby One, lakini ni boss wangu pia.
Ah, Robi. Okay.
Ya, niko na management, mimi na management na kampuni, unaelewa.
Mm.
Unajua kama unavyojua kampuni sio mtu mmoja, unaelewa.
Mm. Ndo glory ile.
Yeah, Glory Media Production.
Ya sio.
Yeah, studio audio inaitwa G Records. Yeah, studio ya video inaitwa Glory Media Production.
Mm. Mm.
Yeah, director alifanya video yangu anaitwa Lobby One. Pia upande wa director anaitwa Lobby One, lakini ukija kwingine kwa mahusiano mengine sasa, yeye ni manager wangu pia.
Mm. Mm.
Ya management.
Okay. Ah, kumbe naye pia yuko ndani hiyo.
Yeah, yeye ni meza kuu, pia kuna manager wangu alitolewa gari kuja naye hapa.
Mm. Okay. Au sio? Ongea na Watanzania, mimi nakupa fursa kuitambulisha hiyo ngoma sasa hizi na pia uweze kuambia chochote kile ambacho unajisikia kuzungumza nao.
Nachopenda kuwatangaza kwa Watanzania kwamba mimi naitwa Mark da Prince. Ndio yule yule Mark da Prince. Lakini sasa hizi sio Mark tena da Prince vile. Sasa hizi ambayo kwa Mark kama Mark. Unaelewa? Ngoma yangu inaitwa Nalia, inapatikana YouTube sasa hizi, iko juu tayari. So ukitaka kuiona search YouTube Lobby One Films, utaiona Nalia pale hivi. Ukitaka kunikuta kwa mitandao ya kijamii, Instagram natumia Mark da Prince, Facebook natumia Mark da Prince, ila namba waga ni siri.
Au sio? Hutaki usumbufu.
Na sasa kwa nguvu. Unajua akitaka kunikuta anaweza akafika katika management office akanikuta.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Yaani ukifika pale umemkuta Mark, umemkuta Lobby One, umemkuta Boss Tariq, umekuta watu wote ofisi.
Mm. Au sio?
Unaelewa? Ukitaka kunicheck mimi binafsi pia kama ni issue ya kikazi, sitoweka binafsi, lazima nitaweka kiofisi.
Mm.
Hivyo.
Itakaa kiofisi.
La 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 la. Ah, ule upendo wa dhati mbona siuoni? Nahisi sina bahati kwa donda la moyoni. Siamini moyo wangu ushautupa hivyo, maneno na mapovu ushayasema hivyo.